Ikiwa ni shamrashamra za kuelekea maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi ya Zanzibar, wilaya Micheweni imeanza shamrashamra hizo kwa kufanya usafi katika maeneo yote ya wilaya hiyo, ambapo katika zoezi hilo mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Salama Mbaruk Khatib ndiye aliyekuwa mgeni rasmi katika usafi huo. Mara baada ya kumalizika kwa zoezi hilo, wananchi waliojitokeza katika usafi huo wamepata fursa ya kuwasikiliza viongozi wao ili kupata ujumbe ulioandaliwa kuelekea maadhimisho ya miaka 59 ya Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni Khatib Yahya, mkuu wa wilaya Micheweni, kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi wa shughuli hiyo, amepata nafasi ya kuwasalimia wananchi wake na kumkaribisha mgeni rasmi kama anavyoanza.
Mapinduzi! Tutalinda, tutatetea, tutapigania kwa maslahi ya taifa potelea mbali. Dokta Mwinyi oye! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa safi! Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Kaskazini Pemba ambaye ndiye mgeni rasmi wa shughuli yetu hii ya leo, kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa pamoja na wilaya ya Micheweni, wapendwa sana maafisa wadhamini muliopo, watendaji wenzangu, wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, wilaya Micheweni tuna kauli mbiu yetu inayosema wilaya Micheweni tusonge mbele kwa maendeleo. Wilaya Micheweni tusonge mbele kwa maendeleo. Wilaya Micheweni tusonge mbele kwa maendeleo. Mheshimiwa, maendeleo ndo haya ambayo Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi anayotuletea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukutana leo hapa katika shamra shamra hizi za miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upekee kabisa tunapenda tumshukuru na tumwombee dua rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa haya mazuri anayoendelea kutufanyia sisi wana wa wilaya Micheweni, lakini Wazanzibari kiujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tunapenda tukushukuru wewe. Tunatambua kwamba saa 12 ulianza na wenzetu wa wilaya Wete, lakini sasa hivi upo unajumuika nasi. Mheshimiwa, tunakushukuru sana na karibu sana wilaya yetu ya Micheweni. Tunatambua kwamba wewe ni mama jasiri, mchapakazi usiyechoka. Mwenyezi Mungu akujalie uzima, akupe kila la heri. Lakini mheshimiwa, kwa upekee kabisa napenda niwashukuru wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni kwa mashirikiano yao makubwa wanaoendelea kutupatia siku hadi siku kuona wilaya yetu hii inasonga mbele. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi katika siku yetu hii ya usafi ndani ya wilaya hii ya Micheweni tumejipanga baadhi ya shehia tu kukutanika hapa, lakini utambue kwamba shehia nyingine, masheha pamoja na wananchi wanaendelea na usafi kama tulivyofanya muda huu hapa ndani ya mji wetu huu wa Micheweni.
Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, mara baada ya mkuu huyo wa wilaya kumkaribisha mgeni rasmi, ndipo sasa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba alipotumia mkusanyiko huo kuwashukuru wananchi kwa kujitokeza kwa wingi na kueleza dhamira kamili ya kusherehekea mapinduzi hayo ya Zanzibar ambapo yanafikia miaka 59 ifikapo Januari 12, 2023. Tupate nafasi ya kumsikiliza mgeni rasmi kama anavyoanza.
Wana Micheweni, muwe tayari kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa akielekeza nguvu zake zote katika mkoa wetu, hasa katika wilaya ya Micheweni. Micheweni hoye! Micheweni hoye! Tunapoadhimisha miaka 59 ya mapinduzi matukufu, ndugu zangu, maana yake ni kukumbuka yale ambayo yameasisiwa na mwasisi wetu Mheshimiwa hayati Abeid Amani Karume.
Mwasisi wa nchi hii ambaye yeye ndiye aliyesababisha kutukomboa sisi kwa kuleta mapinduzi matukufu mwaka 64. Hatuna budi kumwombea na kumtakia kila laheri. Mwenyezi Mungu amwapushe adhabu ya kaburi, iwe na nuru kaburi yake, kwa sababu leo hii sisi Waswahili, sisi wa Afrika tumekuwa na uwezo wa kusimama mbele za watu tukazungumza yale ambayo yanaleta maslahi mapana ya taifa letu. Tulikuwa, ndugu zangu, hatuna uwezo huu. Wale ambao walizaliwa kabla ya sisi, ambao walizaliwa kipindi hicho cha mwaka 64 wanayafahamu haya ambayo leo hii nayasema. Wako watu hawatambui nini serikali inafanya. Ndugu zangu, tunapoambiwa uhuru, maana yake ni uhuru wa nchi yetu. Uhuru huu tumekombolewa sisi kutoka mikononi mwa wakoloni, ambapo sisi tulikuwa, wazazi wetu walikuwa ni watumwa, ndugu zangu. Na kama walikuwa ni watumwa, ina maana sisi tumeletwa uhuru huu, lazima tufahamu kwa nguvu zetu zote kwamba tulikombolewa kutoka mikononi mwa wakoloni. Na kama tulikombolewa kutoka mikononi mwa wakoloni, lazima tukubali kwamba mapinduzi daima. Mapinduzi daima. Mapinduzi daima. Ndugu zangu, kama kungekuwa hakuna mapinduzi leo tusingekuwa na amani hii. Tulidharaulika, wazazi wetu waliteswa, wazazi wetu walihangaishwa, walitiwa minyororo kwenye shingo, kwenye miguu na kupelekwa na kuuzwa kama nazi au makundi. Hatuna budi kusema sasa tuelekee kule serikali inakotaka. Ndugu zangu, wako watu ambao hadi sasa wanabezei maendeleo ya Zanzibar na kusema hawaoni chochote kinachoendelea. Ndugu zangu, maendeleo ni haya. Amani ni moja ya maendeleo. Nchi yetu tumekuwa tukiishi kwa amani. Ndugu zangu, tuelekee nchi jirani tuone wenzetu wanapohangaika. Angalieni taarifa za kitaifa mnazoziona zile. Mnaona watu wa kina mama wanapohangaika na watoto, vyakula, wanaacha kila kitu. Ndugu zangu, amani hii Mheshimiwa Rais anasema iendelee kudumishwa, na mimi niwape salamu zake kwamba Mheshimiwa Rais anatutaka tudumishe amani wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba.
Mara baada ya kumalizia kwa hotuba hiyo, wananchi mbalimbali wamepata nafasi ya kutoa maoni yao juu ya zoezi hili kama wanavyoanza kwa kujitambulisha.
Kwa kweli sherehe hizi za mapinduzi ya Zanzibar ni sherehe muhimu sana kwetu Wazanzibari wote kwa ujumla. Sasa leo ni siku ya usafi. Kwa kweli ni siku ambayo watu wa Micheweni wamejitokeza kwa wingi kufanya suala la usafi, hususan vijana. Mimi kama katibu wa baraza la vijana wilaya ya Micheweni, vijana wetu wa baraza la vijana wilaya ya Micheweni wamejitokeza kwa wingi sana kushirikiana na wengine kwa ajili ya kufanya usafi. Kwa hiyo usafi ni jambo muhimu sana na vijana wamelikubali sana. Kwa hiyo pia tunampongeza mkuu wa wilaya mama yetu mama mgeni kwa yeye naye kushiriki kikamilifu katika suala hili la usafi. Lakini pongezi za juu kabisa tunampelekea Dr. Mwinyi ambaye na yeye ni kiongozi bora shupavu na pia anasimamia suala la usafi, na kwa kweli usafi ni kitu muhimu na usafi upo vizuri kabisa nchi yetu Zanzibar, lakini pia hapa Micheweni usafi unaendelea kwa wingi.
Miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tuko katika maadhimisho ya miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, na leo tuko katika hatua ya usafi. Lakini kitathmini ya miaka 59 yapo mengi yaliyoendelezwa na kufanywa na viongozi wetu mbalimbali. Tunakwenda kuadhimisha miaka 59 sherehe za mapinduzi tukifungua miradi ya kimkakati mikubwa sana. Tunakwenda kuona mafanikio ya kiuchumi, mafanikio ya kiafya, mafanikio ya kijamii, mafanikio ya kisiasa. Sasa tunakwenda kuifungua Micheweni ya uchumi, Micheweni ya uchumi wa buluu. Mwani umepanda, kuna mazao mengi ya mwani yamepanda. Mwananchi wa kawaida sasa anaanza kujipatia kipato chake.
Ndugu mtazamaji wa chaneli yetu pendwa, ni kusihi uendelee kuwa nasi ili usipitwe na habari zenye uhakika. Asante, ulikuwa nami Fatma Suleiman, bila ya kumsahau mpiga picha wangu Abubakar Khamis.